Sasa mwanzoni kabisa wa XXL leo tulikuwa tunaongea na Dozen, alikuhusiana alichokiandika Nikki wa Pili.
Yeah.
Right, akawa anazungumzia kuhusiana na wasanii kutoa ngoma nyingi, ni kwamba presenters wanasema bana, ukitoa ngoma nyingi, yani umetoa ngoma leo alafu na wiki ijayo tunaachia dude, yani utakuwa unaua ngoma.
Yeah.
Wewe unaamini kwenye hicho kitu kweli?
Hilo inategemea. Kuna upande ni kweli, upande mwingine sio kweli. Kwa sababu mimi na imani kama ngoma kali itaishi tu. Ila kama ngoma sio nzuri, na maana hata usipotoa ngoma nyingine haiwezi kaishi. Yeah.
Ai.
Na nafikiri na katika jibu lake mimi nafikiri kitu ambacho huenda Nikki yeye alikuwa na complain kwa nini watu wanakuwa wanauliza maswali kama hayo wakati unakuta DJ Khaled, Drake ama Wizkid wanafanya the same ambavyo wao wanafanya, yani ile back to back.
Jibu zuri sana, nimelipenda.
Sasa swali linakuja kwamba kwa nini wao ambao wanafanya back to back wanafanikiwa kuliko wao ambao sometimes unakuta wanatoa back to back lakini hawashine, track zao hazivunji rekodi kama ambavyo wao wengine kule wanafanya.
Sema unazunguka sana. Hebu ngoja mimi niende direct. Nafikiri ni tuwazungumzie Weusi wenyewe kwa sababu wenyewe ndo wanatoa ngoma back to back. Nafikiri pia wenyewe kama wamesharidhika ni na kile ambacho wanakifanya, ya? Labda ndo maana hawafiki level zile ambazo wanafika wao. Ndo maana wanaanza kujilaumu wao kwamba wanafikiri kwamba ngoma wanazitoa back to back, so hawezi kupata airtime ya kutosha. Hawaoneshi pia investment kwenye ngoma ambazo wanazifanya. Ngoma zao nyingi sasa hivi hazina video.
Yeah.
Correct me if I'm wrong. Unajua zile?
Yes, Madaraka ya Kulevya mfano mzuri.
Kwa hiyo wameacha, afu wanaanza kutumia maneno ambayo yanatumika sana kwa muda huo, ambayo
Yanatumika kitaani tayari.
Kwa muda yanaisha haraka kweli.
huwaga yanaisha haraka sana. Mfano, naliamsha
Ai.
Naliamsha dude.
dude. Haya,
Kweli.
Kanitumia Gwajima.
tushaliamsha dude, unajua zile.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo ili neno baadaye linakuja linapotea tu ghafla, unajua
Kuna mtu
Yeah.
eh.
Kweli.
Madaraka ya Kulevya, unajua ni issue gani zilikuwa zinaendelea kipindi kile, unajua zile. Kwa hiyo imekuja imepotea ghafla kuhusiana na zile issue ambazo zilikuwa zinaendelea.
Yeah, kweli, true.
Kwa hiyo na ngoma pia na zenyewe zinapotea.
na zenyewe zinakufa.
Kwa hiyo nahisi wao ndio inabidi wakae waangalie ni jinsi gani ambavyo wanaweza kufanya waweke hits back to back, kwa sababu tutazicheza tu kwa sababu zitakuwa ni
Waanze.
Tutashindwa
kali, au sio bana?
Ni good music,
kuziepuka.
It means
Yeah.
yeah.
kwamba sasa hivi sio trendsetter tena, kwamba yeah, sio trendsetter tena kwa sababu wana forward message kwamba tayari message imetumwa, ni forwardie, anai forward.
Yeah, unataka kusema Weusi sio trend setter tena. Anai forward.
Naliamsha dude Gwajima, madaraka ya kulevya ni maneno hivi.
Yes. Imeshatumika tayari.
Kwa hiyo kama wasanii, unajua wasanii tunawapa pato la umungu kwamba wao ndio chanzo cha
Huh?
Maana hilo neno kubwa sana, hilo neno kubwa sana.
maarifa ya sanaa. Hey, wanazalisha.
Punguza, punguza. Wabunifu, tunawapa ubunifu.
Wao wabunifu. Neno ubunifu wamelibeba wao.
Ah, no, mi simo hapo.
Kwa hiyo yani no, kisanaa, nadharia ya kisanaa hii.
Inabidi wawe wabunifu.
Sishiriki hapo, sishiriki.
Ushiriki.
Haujashiriki. Basi weka nje ya mchezo, au sio bana?
Kanji ya mada.